Sasa ukiangalia kufunga ni sehemu ya utamaduni wetu wa Kihindi. Tumekuwa tukifuata hili kwa karne nyingi. Hasa wakati kama wa Navaratri na Sashti ni kawaida kuona watu wakifanya kufunga kwa vipindi. Sasa je, kufunga huku kuna faida kwa afya yetu au kunaweza kusababisha matatizo yoyote? Hicho ndicho tutakachotazama kwenye video hii kwa kuzingatia utafiti pamoja na Daktari Sumbu Sundar, mtaalamu wa Backbone Health. Kuna aina nyingi za kufunga. Kwa mfano, kuna kufunga kwa saa 16 na pia baadhi ya watu hula mlo mmoja tu kwa siku huku wengine wakinywa vinywaji tu. Ingawa kuna aina hizi tofauti, wazo kuu ni lile lile. Dini nyingi kama vile Uhindu na Uislamu zinahimiza kufunga. Basi hebu tuone faida za kufunga ni zipi. Kwanza, inaboresha afya ya kimetaboliki. Kwa mujibu wa utafiti, watu wanaofanya kufunga kwa vipindi hupata ongezeko zuri la kasi ya mwili kuchakata chakula. Kwa sababu hii, kuna nafasi ya kupunguza uzito hasa kutokana na kuchoma mafuta. Hii pia husaidia kudhibiti viwango vyetu vya insulini, jambo ambalo hupunguza hatari ya kisukari na matatizo mengine yanayofanana. Pili, kufunga kunasaidia afya ya moyo. Kufunga husaidia kutumia kolesteroli mbaya na mafuta, hivyo afya ya moyo wetu inaimarika. Kulingana na jarida linaloitwa Nutritional Research, kwa watu wanaofanya aina hii ya kufunga kwa vipindi, kuna upungufu wa hatari kwa asilimia 30. Kwa hiyo kutokana na hili, kazi za moyo na mfumo wa damu zinaboreshwa. Tatu, kufunga kunachochea kutoa sumu mwilini na kurekebisha seli. Kufunga huongeza mchakato unaoitwa autofagi mwilini mwetu. Hii inamaanisha vitu visivyohitajika vinaondolewa na tishu zetu zilizoharibika zinapona vizuri. Ukiangalia desturi za kale za Ayurveda, kufunga, mwili huachilia sumu na kupata nguvu upya. Hivyo ndivyo walivyokuwa wakisema. Faida ya nne ya kufunga ni kwamba huongeza sana uwazi wa akili. Tunapofunga, kiasi cha dutu inayoitwa brain derived neurotrophic factor inayotolewa kutoka kwenye ubongo wetu kinaongezeka. Kwa sababu ya hili, afya ya ubongo wetu na uwezo wa kumbukumbu vinaboreshwa. Watu wanaofunga mara nyingi huwa na umakini na uwazi wa akili zaidi. Enzi zile, baadhi ya mashujaa na makamanda walikuwa wakifunga kabla ya kwenda vitani. Hii ni kwa sababu inasaidia kuboresha mikakati ya vita na fikra. Hata mwigizaji Prakash Raj alitaja kwenye filamu kwamba ukiwa na kazi, unapaswa kuepuka kula kwa sababu inaweza kukupotezea umakini. Kwa hiyo tumeona yote hayo. Sasa hebu tuangalie hasara za kufunga. Kuu zaidi ni upungufu wa virutubisho. Ukifunga kwa muda mrefu sana au ukifanya vibaya, kuna uwezekano mkubwa wa kupata upungufu wa vitu kama chuma, kalsiamu na vitamini. Sasa utawezaje kurekebisha hili? Ukiwa na uhakika wa kupata lishe bora wakati wa kipindi chako cha kula kwa kujumuisha matunda, mboga na protini sahihi, unaweza kufidia hili. Watu wengi wanaofuata kufunga kwa njia za jadi hawazingatii upande huu wa lishe. Lakini ukizingatia hilo, jambo la pili utakalogundua ni kwamba misuli huanza kuvunjika. Protini ambayo mwili wetu unahitaji hutoka kwenye misuli hii. Kwa sababu hii, udhaifu wa misuli utaongezeka na utahisi maumivu. Kama unafunga na unajumuisha pania, mtindi na aina za dengu au mbaazi, unaweza kuepuka upungufu wa protini. Tatu, ukiangalia sukari kwenye damu, watu wenye kisukari, wale wenye sukari ya chini na wazee wakati wa kufunga, kunaweza kutokea kushuka kwa ghafla kwa nishati ambayo inaweza kusababisha kizunguzungu na hata kuzimia. Kwa hiyo kama uko kwenye kundi hili, kwanza wasiliana na daktari wako kabla ya kuanza kufunga. Hata kama utaanza kufunga, anza taratibu. Jambo muhimu zaidi ni kula kupita kiasi. Watu wengi wanaojiandaa kwa kufunga hula sana siku iliyotangulia. Kula kupita kiasi kunaweza kusababisha kupata uzito na faida za kufunga zinaweza kupotea kabisa. Ni bora kufanya mazoezi ya kula kwa uangalifu na kudhibiti sehemu. Hiyo ni unapaswa kuamua juu ya kiasi kilichowekwa chakula. Tatizo muhimu zaidi unaloweza kukabiliana nalo ni kwamba kwa kubadilisha mpangilio wako wa kula, unaweza kupata kuvimbiwa na usumbufu wa kusaga chakula. Kwa watu wengine, kuna uwezekano mkubwa wa kupata vidonda. Kwa hivyo kwa wale ambao hawajazoea sana kufunga, ni bora kujishughulisha polepole.
Ni bora kuanza polepole. Wakati huo, kukaa na maji na kujumuisha vyakula vyenye nyuzinyuzi kama vile matunda na mboga mboga ni muhimu sana. Ikiwa kufunga ni sawa kwako, unaweza kuifanya na kuna uwezekano mkubwa wa kupata faida kama inavyoshauriwa na daktari. Hiyo ni kwa sababu ukiorodhesha mahitaji ya mwili na kupanga milo na mzunguko wa kufunga ipasavyo, itakuwa bora zaidi. Kwa watu wazee, ikiwa wanafunga, ni muhimu kuwa waangalifu zaidi. Mwili wako unaweza kupata mabadiliko kama vile kubadilika kwa viwango vya sukari unapofanya aina hii ya kufunga. Kwa hiyo, kama unapanga kufunga, hakikisha umeshaandaa chakula chako cha kipindi cha kula mapema. Ukifunga bila kuzingatia unachokula au ukiepuka vyakula hivi muhimu, unaweza kujikuta una njaa au kutamani vyakula. Ingawa kufunga kuna faida nyingi, aina hii maalum ya kufunga huenda isiwafae watu wote. Kwa hiyo, sikiliza mwili wako na wasiliana na mtaalamu kama ikihitajika. Kama unataka video zaidi kuhusu kufunga kama hii, toa maoni yako hapa chini. Jali afya yako.